Wilaya tuna tatizo kubwa sana la huduma ya maji. Kwa wastani upatikanaji wa maji safi na salama ni 27%, ambao kwa kweli ni asilimia ambayo ni ya chini sana. Sasa hali hiyo inatokana na wilaya yetu ya Kaliua kuwa vigumu kupata maji chini ya ardhi. Tuna eneo la kaskazini kwa maana Ulyankulu mpaka kwenye mpaka na Kahama na mpaka na Uyui, hata hivyo visima vifupi ni vigumu sana kupata maji. Inafikia pale Ulyankulu maji kuna wakati yanapanda mpaka anafika shilingi 1000 kwa ndoo moja wakati wa kiangazi. Maji ni dhahabu kweli kweli katika maeneo yetu.
Tumekuwa tukitekeleza miradi 33 katika programu ya Payment by Results, ambapo katika programu hiyo tumekuwa na miradi hiyo imekuwa na thamani ya shilingi milioni 960. Katika miradi hiyo, miradi 28 katika mkoa mzima imeweza kukamilika. Lakini tumekuwa na programu nyingine ya Program for Results, ambayo katika programu hiyo tuna miradi 28. Katika programu hiyo kila wilaya imeweza kupewa shilingi bilioni 1.3. Katika mkoa mzima tumekuwa na shilingi bilioni 8.3. Miradi hiyo iko katika hatua mbalimbali za utekelezaji na ambayo tunataraji kuikamilisha ifikapo mwezi wa 10 mwishoni. Eneo hili ni kame, na hata visima ambavyo vinapatikana, upatikanaji wake wa maji vinatoa maji kidogo sana. Vingi unakuta vinatoa 2.5 meter cubic per hour, vingine chini ya hapo. Lakini tunashukuru kwa ujio wa mradi mkubwa wa maji ambao unatoa maji katika ziwa Victoria. Huu unasaidia sana katika vijiji ambavyo viko kilomita 12 kila upande. Sasa ninaongea upungufu wa vyanzo kwa maeneo ambayo yako mbali na mradi huu, maeneo ambayo ni ya mbali, lakini ya karibu yenyewe tunashukuru sana kwa sababu vijiji vilivyoko jirani vinahudumiwa na tumepata faida kwa sababu kuna vijiji 142 ambavyo vimepata huduma kupitia mradi huu. Ila vilivyoko mbali kwenye swala la chanzo cha maji ndiyo tatizo kidogo. Lakini hata hivyo tumeanza kuainisha maeneo ambayo tunafikiri tunawaza kuanza kujenga mabwawa. Tunaona ndio linaweza kuwa ni suluhu la tatizo hilo la kuchimba visima na kukosa maji au kupata maji ambayo ni kidogo yasiyotosheleza mahitaji ya wananchi, hasa wanaokaa pembezoni mbali na mradi huu mkubwa.
Tunachimba visima, wanafia nyoka, wanafia panya, paka na paka zinafia mle. Unachota maji, unakunywa, unasikia harufu, ndio unaanza utafiti, kuna kitu gani humu? Siku ya tatu harufu imezidi, unakuja kupekua namna, unakuta mnyama amekufa au nyoka au panya. Kwa hiyo inabidi uanze kuchimba upya, umwage kisima chote, ndio kivuje tena, ndio uanze kunywa maji. Kwa kweli tunashukuru kupitia maji haya yamelindwa, yamo ndani ya chombo, tunakunywa bila wasiwasi. Tunashukuru sana kwa hilo. Tunamshukuru RUWASA, Wizara ya Maji kama ndio nyie hapa, tunawashukuru, tumepata nafuu maji. Mimi nakaa nyumba ya pili tu pale, nabeba mkononi, nikifika pale nafua, namaliza au nakunywa bila kuona harufu ya panya.
Tulikuwa tunahangaika kwa muda mrefu kwa kweli, kwa sababu tulikuwa tunatoa maji mbali mpaka tunafikisha hapa, lakini sasa hivi matumizi yamekuwa kidogo, tunapata nafuu. Tulikuwa tunapata shida kipindi tunatafuta maji, hatulali usiku, tunaamka alfajiri kutafuta maji, tunaacha watoto wanalia waume zetu, lakini sasa hivi tunamshukuru Mungu.
Tulikuwa tunatoka umbali mrefu sana wa kupata maji mapolini, na watu walikuwa na kina mama wanaathirika kwa kupanga foleni, wanarudi saa 4 za usiku, wanaenda saa 10, anarudi saa 4 za usiku, saa 3. Unakuta miji hazikaliki. Mwanaume anashindwa kuwa na kumwamini mke wake, anajua kwamba imekalia mambo ya kishenzi, kumbe ni maji. Foleni inakuwa ndefu hapa na barabarani. Nilikuwa naenda mwenyewe, baada ya kuona mambo yanachanganya, nikajua naweza nikaja kuvunja mji wangu kutokumwamini mke, kumbe anakuwa imeenda maji ndio anashika.
Akifika kule sasa muda wa kurudi nyumbani unakuwa mrefu sana. Sasa hatima yake nani apikie watoto, nani angalie familia kama mama hayupo? Kwa hiyo watoto wanashinda na njaa kwa ajili ya kusubiria maji.
Tulikuwa tunasumbuka sana maji hapa kijijini, tunaenda huko maponi kutafuta maji, tunarudi usiku, yaani hata watoto watu wa kuwapikia hakutoa fanyeje, hawapo wa kuwapikia. Hadi ukitoka usiku huko wasema, mke wangu ulikuwa wapi saizi? Ulikuwa kwenye maji, mume wangu ulikuwa nina mlimbiko wa maji. Hasa kwa saizi nashukuru kwa kweli. Ningetaka maji Naingia tu bombani na kinga, narudi zangu nyumbani mapema.
Na kimsingi katika ukaguzi wetu wa miradi tumebaini vitu vingi sana, na vitu ambavyo tumebaini ni somo zuri ambayo tutaenda kulitoa kwa watu wengine, kwa maana watekelezaji. Kiujumla utekelezaji wa miradi unaenda vizuri na wanajitahidi sana wasimamizi pamoja na watekelezaji wa miradi kwa ujumla. Lakini vile vile tumeona wananchi jinsi walivyokuwa na furaha kupata hiyo miradi. Hilo limetufurahisha sana na kutupa faraja kwamba kazi inayofanyika na serikali inakwenda vizuri sawa na ilivyopangwa. Kwa hiyo tunaenda kutafuta fedha kwa ajili ya kuhakikisha wananchi wote wa Tanzania popote walipo wanapata huduma ya maji safi na salama kwa kadiri viwango vilivyowekwa. Mpaka sasa hivi ni umbali wa mita 400 kutoka pale unapochota maji, na ikiwezekana muda wa chini kabisa au muda wa juu sana ambao unaweza ukatumia ni dakika 30 tu kutoka unapotoka nyumbani unaenda kuchota maji na unaporudi. Hiyo kitaalamu tunaona kabisa kwamba itafaa ukishapata maji kwa mtindo huo ukaweza kufanya shughuli zingine za kiuchumi, hivyo ukainua uchumi wa taifa. Tuhakikishe tunalinda miundombinu ya maji ili iweze kutufaa kwa muda mrefu. Lakini vile vile kuna swala la utunzaji wa vyanzo vya maji kwa ujumla. Maeneo mengi ambayo ya mkoa wa Tabora ni uchimbaji wa visima, na utakuta ni karibu na makazi ya watu, lakini wakati fulani ni kwenye mashamba ya watu. Niombe jamii kwa ujumla na watu ambao wanaathirika na utekelezaji wa miradi hiyo wawe tayari kujitolea, lakini vile vile wahakikishe wanalinda vyanzo vya maji ili viweze kuendelea kutoa kwa muda mrefu.